E bana, tunajua mambo mazito, mji mzito, mji umetaradadi mastori kibao, lakini bado mambo hayajakaa sawa. Hapa tutakuwa niko na story ya Paula, Mange Kimambi, Hamisa Mobetto, tutakuwa tunamzungumzia Kajala, Rayvanny. I say story imejaa watu wengi, lakini Mange Kimambi tunajua ni moja kati ya bidada ambaye ya zile story tu za utani utani wanaomuita dada wa taifa. Lakini ukiachilia mbali hilo jina, ila pia huwa wanaamini kwamba vyanzo vyake vya kuaminika vya habari vina uhalisia na ukweli, kwa sababu anapata basi hizo story kutoka kwa mashushushu ambao wapo karibu huku Bongo, unaona eh? Sasa ameweza kuandika moja kati ya story ambayo kiukweli yeye mwenyewe ameona kama hii story hii mbona kama imemshinda. Sasa baada ya ku give up katika hii kesi na hajazungumzia tena chochote, watu wakaona kama kweli imekuwa mbwai, kitu hiki basi kimekuwa kizito, ndio maana mpaka Mange Kimambi mwenyewe ameamua kunyamaza. Ina maana kwanza kuna secret behind ambayo sisi hatuifahamu, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo Mange Kimambi yeye ameyagundua na ameona kabisa inampasa basi akae kimya kama mama ambaye ana watoto, unaona eh? Sasa hatujajua the main story, story nzito na mambo mengine ambayo ameyagundua yeye ambayo amekataa kushare na sisi vipi. Maana kama tunavyofahamu ACP mwenyewe Japhet Kibona ameweza kutoa tamko polisi mkoa wa Kinondoni, kaimu kamanda ameweza kusema kabisa ya kwamba ni kweli wasanii Hamisa Mobetto na Rayvanny walikuwa wanashikiliwa na polisi kituo cha Oysterbay, lakini wakaachiwa kwa dhamana na uchunguzi bado unaendelea kufanyika. Na tuliona pia Mange Kimambi alitujuza kuhusu hii story na is true hii story. Sasa kaimu kamanda akasema kabisa ya kwamba kweli walikamatwa jana na ni kesi ya polisi, unaona haipaswi kuelezwa wala kilichozungumzwa ni nini, ila kilichopo ni kusambaza picha kwenye mitandao bila ridhaa ya mmojawapo mwenye hizo picha. Hamisa na Rayvanny walidhaminiwa wote, na wakasema kabisa kwamba wanaendelea na uchunguzi kwa kilichofanyika, na uchunguzi wao na upelelezi ndio utakaoridhia. Pia kuna mwanasheria ambaye atapitia kama kilichofanyika ni kosa la kijinai au la. Ndivyo ambavyo aliendelea kufunguka na akaongeza kwa kusema kwamba ni kosa na kosa lenyewe ni kusambaza picha bila ridhaa ya mmojawapo. Sasa Mange Kimambi yeye akaja, na hii ni baada sasa ya kupata hizo story, kupata hizo tetesi kutoka kwa kamanda, lakini haikujalisha. Yeye amejalisha kabisa kwamba hii kesi yeye mwenyewe akaandika haya, hapana kunukulia kutoka kwenye akaunti yake ya IG Mange Kimambi baada ya kuposti picha tatu ya Kajala, Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny, akaandika aise, hii kesi naomba niachane nayo kuanzia sasa hivi. Nimesikiliza na upande wa Kajala nimeweka mikono juu, akaweka vimoji vya kunyanyua, acha wamalizane wenyewe, ngoja mimi nirudi kulea watoto, siko upande wa mtu. Kwa hili itabidi ni mind my own business tu, haina budi. Natamani niwasaidie ama niwahadisie niliyoyajua mpaka dakika hii, yani natamani kuwaambia, ila ni kama nitakuwa namdhalilisha mtoto zaidi, ila da, nimechukua uamuzi huu kutokuwa upande wa mtu kama mama. All in all, mi naomba tusichukue any side in this case, tuwaombee tu wayamalize kifamilia, maana yakienda mbali yatakuwa makubwa. Sasa as we know ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba bidada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto ni mtu kama na mdogo wake, yani Hamisa Mobetto kwa Mange basi ni mdogo wake, na tunajua huwa anamtetea au basi kuchukua saidi ya lile kosa la Hamisa na kuliweza kulitengeneza kulishape likae vizuri, lakini hii inaonekana kama amesurrender na ameamua ku give up, ameamua kukaa pembeni apishe basi jeshi la polisi kama lilivyosema tu kwamba watashughulika na uchunguzi utaendelea na kila kitu basi kitaletwa mezani, alafu tutajua what is going on, nini ambacho kinaendelea. Lakini tumeona pia hata mzee mzima Abbas mwenyewe amezungumza, Hassan Abbas akasema kabisa ya kwamba wasanii wanatakiwa wajue kabisa ya kwamba hizi ni zama za kazi, sio kiki. Waambieni hao vijana, wafikishieni ujumbe huu, anayesikia na asikie. Hii ni sauti na amri kutoka serikali kuu. Nimenukuu kutoka kwa Dr. Hassan Abbas ambapo alikuwa anatoa ufafanuzi na kudai kwamba Kwamba amesikia yote, lakini hakuna serikali itakayovumilia tena mambo ya kiki. Wasanii watafute namna ya kuendeleza mziki wao. By the way, tumeona jinsi ambavyo story inazidi kuwa nzito, kesi inazidi kuwa nzito. Hii sio nyepesi hata kidogo. Sisi tuko na update zote na tutakusogezea yote ambayo yanaendelea, lakini this is the story, na kuna story nyingi ambazo ziko basi nyuma ya pazia. Tumeona hata Mange Kimambi mwenyewe amesema yako makubwa na mazito. Kuna yale ambayo Soudy Brown alikuwa anazungumza watu wakafikiri ni utani, yamkini yakawa kuna mengine mengi ambayo Kajala amewahi kuvumilia, na ndio maana hili hapa ameona asinyamaze tena, yamezidi. Mimi ni Tatina wako Ania, na unafanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na story zetu na uendelee kujua what is going on, updates za kesi hii nzima na jinsi ambavyo watu wanazidi ku give up na kutokuzungumza lolote kabisa katika hii moja kati ya kesi nzito sana inayomkabili Rayvanny kwa sasa hivi. Ni kesi nzito jamani. Mimi nikuage tu, kesho nao pia ni siku. Bye bye.